Na biashara zao nyingine, lakini tuko nao pamoja kwenye hii taasisi ya Friends of God. Friends of God ni rafiki wa Mungu. Tumeianza toka mwaka jana. Ni wito ambao nimeupata mimi. Mimi ni Mkristo, kutokana na imani yangu ya Kristo, na alijaribu kuongea na mimi baadhi ya vitu, so ni kitu alitamani nikifanye kwa ajili ya wenzangu. Na toka mwaka jana msukumo ulinituma Mbeya, sijui ni kwa nini. Wanasema siwezi kumuuliza Mungu kwa nini, lakini moyo wangu na kila kitu changu kilikuwa kinaniambia nianze Mbeya. Kwa hiyo toka mwaka jana tulikuja Mbeya, tulijaribu kuongea na baadhi ya watu ambao wanaishi hapa Mbeya, tukapata mabinti, maana sisi tunahusika na mabinti ambao wana umri wa miaka 10 mpaka 25. Mabinti ambao wamekata tamaa, ambao wanahitaji msaada kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo tukabahatika kuwapata hao mabinti na tuliongea nao, tukaondoka, tukawaahidi kurudi kwa ajili ya kutimiza lile ambalo tuliwaahidi kufanya. Tumeenda tukajipanga, nimerudi kwa ajili ya kuwasaidia sasa ili waweze kuendeleza maisha yao kwa kidogo ambacho Mungu amejalia.
Na kwa niaba ya serikali ndani ya wilaya hii nawakaribisheni sana. Mipango mingi pamoja na jiji hili, na mipango yetu bila wadau huwa haitaenda kasi tunayostahili. Kwa hiyo kupata wadau kama ninyi, karibuni sana Mbeya, mfanye kile ambacho mnaweza kuongezea pale serikali imefikia, lengo ikiwa ni kuwafikia maisha bora kwa kila mwanajamii yetu. Ndio lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo karibuni sana Mbeya, na leo mara hii kama mmekuja kwa ajili ya mabinti, basi na mara nyingine pia mkumbuke kuna watoto wa kiume. Pengine mnaweza kuwa mmejikita kwenye eneo hilo tu, lakini pia wapo, na nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wengine waige mfano wako, waige mfano wa taasisi unayofanya nayo kazi kwa ajili ya kufikisha huduma au maendeleo kwenye jamii yetu au kwenye kundi kubwa la vijana au mabinti. Karibuni sana Mbeya. Sijui mmeonana na mabinti kiasi gani au mna mpango wa kufanya nini? Labda tungesikia kidogo.
Okay, kwa sasa tulifanikiwa kuwapata mabinti ambao ndo tunaanza nao. Kwa hiyo au ndo tumewapata ambao watajifunza ufundi na mambo ya urembo.
Sawa sawa.